At the end ni kwamba hata mumeo akifa wanaopoteza ni wao, sio kwenu. Wewe ukifa, nipe mkale. Hii injili, wewe ukifa, mimi nimwambiaga dada yangu, ambia dada, sikiliza, acha ujinga. Mume wako alikuwa amemkataga panga la hapa. Hapa. Maugomvi gomvi. Nikamwambia dada, sikiliza. Hapa sina cha kushauri kama mchungaji. Nikamwambia ukifa sisi ndio tunapoteza. Sio kule, wao wanabaki na mtoto wao. Nikamwambia nani? Kimbia wewe mjinga pumbavu. Nataka kuwe. Nikamwambia mtu amekukata panga la hapa, amekata huu mfupa wa hapa. Ingeteresa. Nikamwambia achana na huyo mpumbavu mjinga. Nikaiachanisha ile ndoa, nikamwambia tena mume wako akikanyaga kwetu na sisi tunashika panga. Akafikiri mchezo. Na kumbe wajua nimemaliza form 4. Nikawapanga vijana wangu wa kazi kama tulikuwa kama watatu. Kama mzee nitamuonyesha huyu mjinga. Yule shemeji yangu ameshafariki. Mungu alisaidia kumuondoa mapema. Sasa nikamwambia huyu ameleta jeuri, amemkata dada. Nikawapanga vijana kama sita, nikatafuta, nikawapa hela kama 5,000 5,000. Nikamwambia ametoa taarifa anakuja kesho. Sisi tukamvizia. Kutoka barabarani unapita mahali unakuja kwetu. Barabara kubwa. Wakaa mahali pa migomba. Anataka kutokezea, tulitoka na panga zinafanya hivi. Hakukanyaga nyumbani tena, na hiyo ndio iliishia pale. Kaambia sisi hakika tunapoteza. Sasa huwa hatujaokoka, hatuna furaha ya moyo. Hakurudi kumchukua dada. Anasema nilichokiona. Na tukamwambia ukikanyaga tena tunamaliza kama ulivyotaka kumaliza wa kwetu. Nataka kuzungumza nini? Kwenye kila vita unapitia, tunza furaha ya moyo. Unapotunza moyo, wewe acha vita ipige tu ipige, lakini moyoni uwe na tafakari na Mungu. Maana unaweza kujua huyu mwanaume, huyu mwanamke, huyu bosi kazini, hii biashara, huu mji ni mgumu, lakini Mungu ninajua utatokezea kama mkono wa Elia. Hebu wewe fikiria Elia yupo kwenye vita na Ahabu, mvua haijanyesha miaka 3.5. Ahabu mfalme anagundua kwamba huyu Elia ndiye aliyeenda akaomba kwamba mvua isinyeshe miaka 3.5. Yezebeli mke wa Ahabu akamwambia Elia anasema mimi ili nitulie nataka nikione kichwa cha Elia. Fikiri Elia akatafuta, anasema nataka nikione kichwa. Elia akatafakari kwamba Yohana Mbatizaji alikatwa nini? Akasema Isaya na mimi. Elia akajificha akaomba. Akawa anamtoa mtu, angalia kama mkono bado. Akaomba tena, vipi kama mkono bado? Akasema sitoki huko kwenye maombi mpaka uniambie kwamba kuna kama mkono umeanza kutokezea kwenye utulivu. Sasa Elia ndiye aliyeomba miaka 3.5 mvua isinyeshe. Angeanza kukimbia, oh, mimi niko kwa mjane wa Sarepta, siombi tena. Angejikuta yuko Tarshishi, yuko Ninawi, sijui yuko wapi, mji Yerusalemu yote angeimaliza na wangemkata kichwa. Kuna wakati fulani tunakatwa vichwa, kuna wakati fulani hatuvuki, kuna wakati fulani hatuna utulivu wa moyo, kwa sababu tunapo na majaribu yanapokuja, they are attacking our hearts. Mwanangu mmoja alikuwa ananiambia jambo nikamuelewa vizuri. Akasema kwa mfano, unakuta tu mtu anapiga neno Chamazi, mimi sipo kama mchungaji, neno linapigwa Chamazi, neno linapigwa Ubungo, ila linahusu mlima wa Bwana, linazunguka, linatafuta tu mzizi kwamba lije lifikie wapi? Madhabahuni. Likisha kupiga wewe mchungaji, imeisha. Yaani tunatoka hapo tunamaliza ibada, umerudi zako Chamazi, umerudi zako Kigamboni, umekaa zako mahali kwenye mgahawa, unasema hivi, mlimuona mchungaji pale alipokuwa na kwanza alipokuwa amevaa, hatumuelewi, lakini yaani yale maneno ya shetani anatengeneza, alafu ghafla unashangaa kanageuka. Mchungaji alikuwa anakusema kama vipi, kama vipi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maneno yaliongelewa huko yalitengenezwa gizani, yanataka kumpiga mchungaji mkuu wa kondoo. Akishapigwa yeye, imeisha.
Maneno yaliongelewa kijijini kwa mawifi. Alioa mke gani kwanza? Mwanamke wenyewe Mkushi. Sisi tulimwambia hata kwenye dini yetu nzuri. Yeye ameenda kwenye makanisa hayo ya kirokole. Maneno yanaongelewa Singida, yanapenya, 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 unashangaa jirani wa kule Singida anakupigia simu. Wifi, hey, mama mkwe huku anasema umetuharibia kijana. Mama mkwe, mimi angejua ninapomwambia kijana wake, yaani huyu mama mkwe atanitambua. Kumbe wakati unaongea hivyo kuhusu mama mkwe, yule wifi anarudi. Anasema, yaani ungejua mkwe anapokuongea. Kumbe wanataka kuharibu moyo wako. Yesu atuponye. Nasema Yesu atuponye. Point namba ya mwisho. Jifunze kuomba sana kwa lugha ili kuuponya moyo. Jifunze kuomba sana katika roho. Speak ili kuuponya moyo, kujiimarisha. Nimesema tunza furaha ya moyo. Namba 6. Ili utunze mtu wako ndani, jifunze kuomba katika roho. Kuomba kwa lugha za Roho Mtakatifu. Kwamba Mungu niimarishe. Nimalize na kitabu cha Yuda 1:20. Yuda 1:20. Nani anaweza akakimbia hapa akatusomea Yuda 1:20? Kitabu cha Yuda 1:20. Yuda 1:20. Nimalize na hapo.
Bali ninyi wapenzi,
Anasema bali ninyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu
iliyo takatifu sana,
iliyo takatifu sana,
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
na kuomba katika Roho Mtakatifu. Amen. Mkijijenga juu ya imani yenu. Naomba nirudie kwenye huu mstari wa kitabu cha Samueli wa kwanza wa pili sura ya 17 mstari wa pili. Anasema hivi, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imetiwa udhaifu, nami nitamtia hofu. Mashambulizi yanaanza kutiwa hofu. Yanapokuja mashambulizi yanakutia hofu. Kataa roho ya hofu kwenye maisha yako. Unapochoka, unapokata tamaa, kataa roho ya hofu. Nasema kataa roho ya hofu. Nataka usimame twende kwa dakika 3 kwamba Baba, ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya mashaka. Leo ndio hiyo ombi. Wiki ijayo nitaanza kukufundisha hii wiki yote ya maombi jinsi ya kuendelea kujaa moto kwa nguvu za Mungu. Simama kwa miguu. Saa utakapoanza kushinda hofu ndio utakapoanza kuziona hatua. Ukiwa umesimama, ngoja nikupe mfano. Unakosea ukakataa kuomba msamaha, ile kitendo cha itakuwaje? Kufanya matengenezo. Unapokataa roho ya hofu, unatengeneza njia ya Mungu ya kwenda kwenye hatua nyingine. Sema kwa jina la Yesu. Nataka kumaanisha, sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uko ndani yangu. Roho Mtakatifu unatenda kazi ndani yangu. Katika jina la Yesu ninataka uniimarishe, unipe hatua mpya kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu ninasimama kinyume na kila hofu inayonikumba, kila hofu.